Nimelisikia jina lako Baba Jose, nimelisikia. Umejisikiaje kukaa na mtoto wangu? Kama mzazi nimeumizwa na vitu viwili. Mwanangu kupotea kwa siku 37 kisha kusambaa kwa story yenye kila comment kwa wahusika wa mwanangu ni wanaume wanaofanana nao umri. Nimesikia kelele nyingi kwenye maisha haya, lakini kati ya hizo sikuwahi kuiona sura ya mwanangu ikimulikwa na kamera nyingi za gharama katika training isiyofaa. Nimelisikia tena jina lako Baba Jose, sidanganyi. Ipo simanzi ikinishambulia kifua changu kwa kuguswa uzao wangu na unihusu. Ukikaa kwenye kiti changu utanielewa ni kwa nini mimi nimesimama kwa hofu namna hii. Binti wa form 5 niliyejichanga aende kusoma mwezi mzima akautumia kwenye nyumba ya muuza mkaa. Hivi mnajua mwanangu katukanwa matusi mangapi na wanaojadili muonekano wake tu kwa sababu wana bando na simu zenye chaji? Mnajua nimetumia siku ngapi kuituliza familia kuwa Esther wetu popote alipo basi upo salama. Ona sasa atarudi shuleni, wenzake wakimtazama kama aina gani ya mwanafunzi. Taswira mbaya kabisa kama nchi tuliowapa dhamana kutunza watoto wetu, eti majina yao yapo kwenye listi ya wahusika wa upoteaji wao. Mwalimu ni mzazi wa pili wa mtoto yoyote aliyetoka kwao na kwenda shuleni. Dhambi ya kuvunja imani haisemeki. Tunashukuru Esther amerudi, japo saikolojia yake sio kama ya watoto wenu wanaosoma kwenye shule zilizokosa skendo za aina hii. Mungu awape nguvu wote wanaoshughulikia hili na kuhakikisha wahusika wanakuwa somo kwa wengine. Thanks God, our Esther is back. Serikali zuieni hili kwa ajili ya Tanzania njema ya kesho. Yule yule Mzaramo mtunza nongwa Kimanzichana.